Poa.
Nimekutafuta wewe, sijui ulikuwa uko wapi.
Ah, wewe si wajua tu mpaka unitafute. Si wajua tu penye mimi huwa niko.
Basi wacha nikwambie, wakati ulikuwa haupo. Nimefanya kazi nyingi sana.
Ehe, niambie kazi kama gani?
Kwanza nilikuwa nataka nikuletee habari. Kuna yule pasta yule, aitwa sijui pasta.
Habari gani?
Haya, sasa yeye mkuu amenipa kazi, ameniambia tu ule pasta mdogo ule wa ule pasta J. Tumnini atufanyie sisi kazi.
Pastor J, atufanye sisi kazi.
Yule pasta wake mdogo.
Yaani tufanye kazi na binadamu.
Ehe.
Huyu mkuu hatuwezi fanya kazi na binadamu sisi. Mdogo wa pasta atufanyie kazi. Wewe uko sawa kweli? Tuwezaje fanya kazi na binadamu wakati unajua sisi ni majini? Tuwezaje fanya kazi na binadamu?
Kwani mimi ndo nilosema? Ni mkuu amesema.
Haiwezekani. Alafu kuna makelele. Hatuwezi fanya kazi na binadamu. Sawa, lakini sasa yeye anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya nini sasa?
Sasa wewe hujaelewa. Unajua kwa kuwa yeye ni binadamu, tutamtumia vizuri sana. Si yako pale kanisani kwa ule pasta. Ni rahisi kumtumia. Vile vile alivyo binadamu tunamtumia na aenda anaharibu mambo alafu anarudi kwetu sisi. Waonaje hilo swali?
Sidhani, lakini ngoja tutajaribu.
Basi nina mengine, wachana hayo ya huyo.
Wewe nao una mengi gai. Sasa mengine haya yapi tena?
Basi wewe naye tulia, una kelele.
Kuna mengine gani? Wewe nao una mambo mengi. Ah, ili after ile ni ili, aniambie mengine ni yapi?
Basi tu nitakwambiaje wakati una hasira?
Ah?
Basi si utulie.
Ongea bana. Ah ah.
Wewe naye kufanya kazi naye ni ngumu.
Kila kitu tu hii. Lazima tukubaliane nini hapa? Ah, ongea.
Wewe kila kitu unapinga, lakini ngoja usikie habari tuenda kummaliza mtu fulani ndio unapenda.
Ulikuwa natakaje?
Haya, basi kuna vijana wengine pia nimekutana nao wawili. Sijui ni wajukuu wa Birahma.
Jamani.
Habari ndio hiyo.
Ah, vijana wapi tena? Wafanya nini?
Sasa hao wana mjomba wao mwingine, sijui mjomba wao. Alafu wanasema kuna kile kikoba cha Birahma.
Kimfanya nini?
Wanasema wanacho, ndio nilikuwa nakwambia tukakichunguze kile kikoba kina nini.
Ni kweli. Nao vijana wametokea wapi? Wametokea wapi wapi tu hivi?
Sijui mwenzangu, wanasema ni wajukuu wa Birahma.
Makubwa. Sasa wao wanatuwafanyaje?
Sasa ndio nakwambia uniachie hiyo kazi, nitachunguza wale vijana na huyo mjambo na hicho kikoba nijue kina nini.
Mwanzo hata hicho kikoba tena nacho. Acha nikuonyeshe venye hao vijana tutawapata na venye hiyo information yao venye tutaipata. Hata usiwaze.
Yaani wewe dakika hizo mbili tayari ushajua vile utawapata.
Wewe utanipinga ama utasikiza?
Haya, kazi kwako.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe tena.
Wewe umepotea sana kanisani, haupatikani. Nimejaribu kukutafuta kwa youths, haupatikani. Simu zako saa zingine haziingii. Shida iko wapi?
Nilikuwa na changamoto kidogo Pastor, lakini sasa nimegundua hizo changamoto penye zilikuwa, kulikuwa na tatizo kiasi, lakini
Unajua pastor, wacha nikuambie kitu moja, na huwa nakuambia siku zote, kazi ya Mungu ni wito. Kazi ya Mungu si kufanya mchezo. Lakini nyinyi vijana hamutilii manani mambo ya Mungu. Kumjua Mungu ni kujua neno. Ukishajua neno ndio utajua Mungu. Umenielewa ndugu?
nakuelewa.
Lakini vijana siku hizi mkiwekwa hivi mnaenda hivi. Shida iko wapi?
Ndio maana leo nimegundua makosa yangu, nikaona nikuje tuweke amani kati yangu mimi na wewe.
Kwani amani tulikuwa tumekosana kati ya mimi na wewe? Lakini ninapokuangalia hauonyeshi ya kwamba wewe unaweza kuwa pastor tena wa youth. Kwa sababu hata mavazi yenye umevaa haya, hizi chain nishakukataza mara mingi. Hizi ni vitu za dunia. Huu si wito wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana unaona wachungaji tuna kazi ngumu ya kuenyeza neno la Mungu kwa vitu kama hizi. Na vijana siku hizi mkielekezwa mwelekezo mzuri hamtaki. Saidi vijana wa 2000 hamusikiki, hamtaki kuambiwa. Na siku zote anayokosa kuambiwa, sikio la kufa linakufa tu. Ndugu, ulikuwa kijana mzuri, nikakuamini, nikakupa kazi ya Mungu, nikasema kwamba utakuwa mdogo wangu. Hizi vitu zenye unafanya zinasababisha uendekeze makondoo za Mungu kufika kwa Mungu kweli?
Ndio maana nimerudi kubadilika, tufanye kazi kama hapo nyuma.
Unafaa umaanishe kwa Mungu si mchezo, na kazi ya Mungu ni ngumu. Kwa hivyo unaweza jieleza vizuri ni nini yamekutokea ndio umefika venye umefika hivi, ndio umepotea hizi siku zote. Hebu nielezee ndugu.
Pastor, unajua mimi ni binadamu na binadamu wanakosea. Sasa mimi nimegundua makosa yangu, ndio maana nimekuja tuongee. Sasa hizi naomba unipe nafasi tena. Nikirudi kanisani saa hii nitafanya kazi mpaka mwenyewe utapenda. Hata kazi nyingi saa hii hautafanya, mimi ndio nitafanya. Nataka tuwe kitu kimoja saa hii, tuungane, tuone tutaendelea vipi. Kanisa yetu tutaifikisha wapi?
Kwa hivyo kama umeamua kubadilika, badilika ya ukweli, na uhakikishe ya kwamba yale unayonena ndani ya kinywa chako ndio utakuwa unatimiza, maana Mungu hapendi uongo. Kazi ya Mungu haitaki mchezo. Kazi ya Mungu haitaki uoga. Umebadilika na ubadilike wa kweli. Usiwe tena unakuja kanisani unaanza kuonyesha tena mambo mabaya yenye itafanya kazi, umenielewa? Yenye itasababisha sisi tudharauiwe kama wachungaji. Maana sisi wachungaji hatuheshimiki mahali pengine. Wewe unapofanya kosa tunachukuliwa sisi wote ndio tumefanya hiyo makosa. Umenisikia pastor?
Nimekusikia.
Unapobadilika hakikisha kweli umebadilika. Usije kufanya vitu tena vya kushangaisha mpaka washiriki wanashangaa vitu gani unafanya. Unajua wewe nimekuamini na nimekuweka pale kama mdogo wangu. Unajua unapoharibu heshima umeniharibia hata mimi. Sitaaminika na mimi ni mchungaji wako mkubwa. Kwa hivyo badilika na ubadilike ya kweli. Na tuhakikishe tunapiga injili ya kufika mbinguni. Tusifanye mambo ya hapa duniani peke yake. Sisi tumekuja kubadilisha wananchi na tumebadilisha washirika.
Sawa, nimekuelewa Pastor. Tutafanya kazi Pastor. Nitafanya kazi mpaka mwenyewe utafurahia. Tutafanya kazi kwa hiyo kanisa mpaka watu watajaa tena.
Kweli.
Wale wenye walikuwa wameenda, wengine watakuja na wengine watakuja wengi zaidi. Tutafanya kazi ya Mungu tuifikishe mbali zaidi. Sasa Pastor, mimi nilikuwa naona juu umeongelea mavazi yangu, itabidi mimi niende.
Unajua tumeongea mambo mengi na unajua Mungu yuko katikati wetu wakati tumekuwa tunajadiliana. Kwa hivyo lazima tumalize na maombi. Umenielewa pastor?
Maombi.
Lazima tuombe kidogo ndio Mungu akutangulie kwenye unaenda uendelee kubadilika zaidi.
Maombi. Maombi.
Tunataka tuombe.
Sasa Pastor, nilikuwa naona mimi ndio niombe Pastor, sababu unajua umeniombea mara mingi zaidi.
Ulikuwa unataka kuomba?
Nilikuwa naona niombe leo. At least nilikuwa naona leo mimi niombe.
Kweli.
Kila kitu itakuwa sawa hata mimi nikiomba, sababu umeniombea zaidi.
Sawa. Huyu Pastor James ndio amesema anabadilika. Ni kweli huyu kijana atabadilika kweli? Lakini sioni. Lakini hata ninapoangalia dhamira zake zinanikataa kidogo. Lakini ni sawa, kwa sababu hata mimi nilikuwa mbaya, nilikuwa kijana mbaya sana before Mungu aniite. Kwa hivyo naweza mpea chance na nione venye Mungu atamfanyia, na Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio hubadilisha mwanadamu. Na ule kijana dogo nilikuwa nimeamua nimpatie kazi ya upasta, itabidi niongoje kidogo, kwa maana huyu ameyapitia pia na ameamua kubadilika. Inaweza kuwa njia nzuri ya kufundisha wengine ndio wafuate mwelekeo wa Mwenyezi Mungu, na injili ya Mungu tuichape ifike mbele. Sidhani kama kuna shida pale.
Bwana, kila niendapo huko.
Aya, huyo hapo. Sasa umesahau kama ulikuwa umetuambia tukutane hapa ama?
Sasa nimesahau, nilikuwa na mambo mengine.
Sasa hao vijana wako wapi? Si umesema watapitia na hivi. Mbona siwaoni?
Wenyewe watakuja, wewe kuwa mpole.
Mpole gani?
Nimewa direct na nje, lazima watapita. Lazima.
Sawa.
Isi nakwambia goja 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 sana. Eh? Wewe nenda basi. Wacha nini mambo. Shikamoo. Najua bana. Naweza kaa hapo kidogo kwa kupendeza. Nakwambia bana, yani nikikuangalia hivi hadi moyo wangu unadunda dunda yani, eh?
Kwani hauna full stop ama?
Wacha nikwambie. Nimezunguka kote duniani sijaona msichana mrembo kama wewe. Yaani msichana umefikia katika hisia zangu za moyo. Yaani vile nimekuona mara ya kwanza hadi moyo wangu ukapiga pa. Umesikia? Eh? Hebu mimi nasema hivi, mimi nikuwa na wewe, eh? Takupeleka nyumbani, kupeleka kila mahali duniani, utembee uvinjari kila mahali. Yaani mimi kuwa na wewe, nakwambia basi wewe mwenyewe utaona maneno mazuri, eh?
Ah, pole. Basi mtu si husema jina lake, mtu husema penye ametoka. Wewe waja tu from hata sikujui, unijui, waja tu kwanza kujieleza mambo hata yaeleweki. Si, hey, jamani, introduction first ni nini?
Oh, okay. Nimekosea lakini naweza zungumza basi introduction. Hii inaitwa Ramsa. Naitwa Ramsa. Basi mimi kwa hiari yangu natamani kuwa na wewe katika hisia za mapenzi.
Uko sure na kitu ulikuwa waongea wewe?
Mimi niko sure 100%. Yaani simaanishi mimi.
Okay, kama uko sure yafaa uniambie familia yako, babako watoka wapi?
Sasa ndio tunajuana siku ya kwanza alafu naanza kuambia basi siugoje basi tukua katika mahusiano alafu nitakwambia baadaye.
Huyo mwenzako yaitwa nani?
Huyu anaitwa Juma huyu.
Kwani hana mdomo wa kujibu?
Naitwa Juma, naitwa Juma.
Nimeuliza jina sio salamu. Wewe umesema unaitwa nani?
Yaani jina langu sasa nimekwambia naitwa Ramsa, yani mwadiri wa mapenzi, mwandikaji mapenzi, eh.
Oh, basi sawa sawa sawa. Okay, nimekusikia. Nimekubali. Sasa tutaonana siku nyingine, sawa?
Umekubali?
Eh, tutaonana.
Ai. Sawa, na namba goja kwanza namba yako basi.
Wataka namba wanitaka mimi?
Sasa tutawasiliana aje? Lazima nikuwe na namba yako.
Namba nitakupa baadaye, sikupi saa hii, nenda.
Na tutakutanaje basi? Wacha mimi niende basi, tutakutana basi majaliwa mazuri.
Ah, nenda nenda. Sawa, nenda baba eh.
Lakini namba sasa tutakutana vipi?
Si uende, mbona mshindani?
Mwanangu,
Wewe Sharukani ama
mimi mwenyewe.
ule mrembo ndiye.
Eh? Nakwambia huyo nikupeleka kwetu kule bara, napita pita nao watu wanavunjika mashingo. Nakwambia huyu jamaa kweli amepata.
Wewe mwenyewe ni Sharukani.
Lakini shida hajanipa namba yake, sijui tutakommunicate aje.
Amesema utampata.
Vipi tutampata? Hajanipa namba.
Utampata tu. Wewe usijali kama kwa mimi utampata, utampata.
Wacha twende basi. Twende basi. Aje. Lakini bwana.
Uko sure hajakuona?
Hawezi niona nawe.
Umemwona venyewe kijana amejitetea.
Nakwambia we.
Hey.
Ashaingia kwenye 18 zetu hiyo.
Sasa hapo ni tuwapate, alafu twende tukachunguze huyo mjomba wao venye yuko, sio?
Sawa, itakuwa ni nzuri sana.
Lakini mimi naona kama si idea nzuri hiyo.
Kwa nini?
Ah, tuwezi tu rush kwa mambo hivyo. Yafaa tuende tukamchunguze huyo mjomba mwanzo. Hatuwezi tuende tukafuatilizia vijana ili tumpate huyo mjomba. Tumpate huyo mjomba mwanzo.
Hapana. Wale vijana wenyewe wamejileta.
Ubaya wako. Wewe mimi naona hata ni kama anachelewa, ngoja mimi niende hapo hapo nimfuate. Nataka tena, yaani nataka yani anachelewa mbona kunifuata? Nitaka baadaye zaidi kunifuata ili tuweze kurahisisha mambo, tuende tukamchunguza huyo mjomba wao.
Hapana, wewe naye kuwa mpole. Ukiharakisha hivyo mambo hatutajua mambo mengine.
Yako kwa ni mambo mengine kama gani sasa?
Sasa si lazima tujue huyo mjomba ni nani, anataka nini na kile kikoba cha Birahma. Sasa ukipeleka mambo spidi, kuna mengine hatutayajua.
Unajua mimi huwa sipendi kuongeza maneno, sipendi kuchelewesha maneno. Ngoja sasa tuenda huko huko. Au ni vipi?
Tulia, usiwe na hiyo ninio. Ukiwa na hiyo haraka haraka, ukifika pale tufanya mambo taratibu.
Nisiwe na nini tena jamani, mbona kwa uko hivyo? Ah.
Maanake ukifika pale utaharibu maneno.
Sawa, nimesikia. Ah, twende lakini wapenda kuniangusha. Mimi
Haya, twende zetu basi. Hebu twende basi. Tumeenda hivi.